Muhimu kwenye maisha yangu.
Dada Pendo, unayoongea kweli ni ya haki. Naona kama huyu Simon kabisa amekuwa muhimu kweli sana na tusaidia sana.
Unajua tangu tumepoteza wazazi na huyo akakuja akatusaidia, yaani ametutosha mbali sana sana.
Sana sana kabisa.
Sasa yenye mimi naweza kukuomba kama dada yako ama kama mdogo yako, naweza kuomba tushirikiane kwa umoja na tuweze tukapendane, yaani tuwe watu wenye wanatembelea kwenye singa moja.
Hiyo dada kabisa, hiyo ni ya haki sana. Inaomba sasa umupende huyu, naomba umupende sana sana.
Huyo kwa kweli kaka, huyo siwezi nikamkosea. Mimi naona tu ametukomboa sana, ametutoa pabaya. Kama sio yeye, hata kama saizi na mimi sijasoma, yaani iko mtu wa kushukuru.
Ndiyo sana kabisa, umupende sana, atafika wakati hata na mimi ananiinua sana, tunakuwa kabisa vizuri.
Kweli.
Pende sana huyu.
Huyo, hata na mimi nimefurahi sana,
Kijana mzuri sana kabisa.
nimempenda, amenisaidia sana. Hata na wewe atakuja na kufanyizia kitu muhimu sana kwenye maisha yako.
Unaona kwa sasa kabisa hali haijakuwa mzuri yangu, lakini wewe amekuinua. Ninaomba sasa umupende na mimi aniinue, tukae salama. Hodi, hodi.
Karibu. Yaani kaka, udanganyi.
Jambo, karibu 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 sana sana.
Karibu mpenzi wangu.
Jambo, haya, karibu sana.
Salama. Yaani karibu ndani. Tulikuwa tukikuongelea tu sasa hivi. Nilikuwa nimesahau kukushukuru, lakini wewe umekuwa mtu muhimu kwenye maisha yangu. Unajua, umenifundisha masomo, umenilipia. Hata kama saa hizi nimemaliza masomo ni kwa sababu yako. Yaani kama isingelikuwa wewe, nisingelisoma, maisha yangu sijui yani kama yangekuwa vipi, lakini kwa ajili yako saa hizi nimemaliza masomo. Nakushukuru sana.
Labda hiyo haina tatizo, labda usinishukuru mimi kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amenipea jukumu la kuweza kukulipia hiyo shule, lakini tuachane na hii, hiyo ni ya muda kitambo.
Kweli. Hata kama upendo yenye mimi sina kitu chochote ambacho naweza kukupatia kwa ajili ya wema ambao umenitendea kwa maisha yangu, ila naweza kukuambia na kuahidi nitakupenda na nitaweza kuwa mwanamke mkarimu kwako, yaani nitakuwa mwema kwako kwa sababu umenionyesha kama mimi niko mtu mwenye naweza kuwa na faida kwenye dunia.
Haya, labda kama maisha ni hivyo hivyo, lakini tuache Mungu atafanya mambo yake.
Okay, mimi nashukuru sana.
Haya, bo, labda acha niwahi kazini, kuja kurudi na kuwazuru tena baadaye.
Okay, asante mpenzi.
Haya.
Mimi nashukuru sana. Karibu ndani. Karibu. Karibu.
Habari?
Nzuri.
Jambo.
Salama. Kiti.
Ah,
Kaa.
muda nyingi.
Karibu sana.
Sawa.
Lakini mimi naona kama wewe ni mgeni kwenye macho yangu hata.
Haki.
Mm.
Ile ambayo unaongea ni kweli. Kweli mimi ni mgeni, lakini mimi kwako ndo niko mgeni. Lakini wewe kwangu wewe si mgeni.
Kweli.
Nakujua.
Lakini wewe unanijuaje? Kwa sababu mimi sikujui. Yaani ndio mara ya kwanza mimi kuonana na wewe.
Mm.
Mm.
Tena imenichosha kupata wala kujua mahali mlipo hapa kwenu. Kumbe ndo hapa ndo kwenu.
Hapa.
Ndio nyumbani, kumbe bado ulikuwa unaniona lakini hakukuwa najua sehemu mimi natoka.
Mimi nilikuulizia, nilikutafuta mpaka sasa nimefanikiwa. Sasa inabidi nijieleze mbele yako, unijue mimi ni nani, kwa nini mimi nimekutafuta, si ndio hivyo?
Kweli.
Sasa kinachotuma ni nakutafuta si kipya wala inaweza kuwa kigeni kwangu na wewe, lakini ni mambo ya kawaida tena nzuri. Mimi nimekupenda sana.
Kweli.
Ndio maana iliacha mimi nikutafutishe, nijue mahali unarudi ni wapi, kwenu ni wapi, ili nakuonaga tu wewe unaenda unarudi, nakuona. Siku moja ambayo nimekuona nilipendezwa na wewe sana.
Okay, asante.
Ila nina swali moja, wewe ni bibi wa mtu, ni mke wa mtu au wewe ni single?
Yaani mimi niko single. Saizi sio bibi wa mtu.
Kumbe sijapotea. Hapo ndo sawa. Kumbe sijapotea kabisa. Kumbe safari yangu itakuwa nzuri. Sasa kwa hiyo mimi sio mtu ambao nazoelea mambo ya huku. Mimi ni mgeni huku, kwetu ni mjini. Mimi nafikaga huku tu kutembea tembea ili niangalie tu kupunguza mafikiri, ila kwa muda huu niko huku.
Kweli.
Kwa sasa kwamba mimi wazo wangu ninakuja nikuulize kweli, mimi nimefanyia kila kitu, nimekupenda. Mara kwanza kukuona tu nimekupenda. Sasa wewe hilo jambo unalichukuliaje?
Yaani mimi siwezi nikakujibia jibia haraka. Nimejua namna umenielezea eti unanipenda, lakini saa hizi jibu sina saa hii. Unaweza hata ukachukua sijui namba yangu ama nini, wakati nitafikiria nakupatia jibu iliyo sahihi.
Hiyo haijakuwa shida kabisa, hiyo haijakuwa shida tena, ila unajua kwenye dunia inafikia mambo hii, inapenda vitu vya haraka harakisha kuharakisha mambo, haipendake ikuwe vitu vya kuchelewa, kwa sababu dunia, wasemi ndo wanasema dunia ni moto.
Kweli.
Sasa mimi kwa kuomba penzi langu nimekupenda, ila kama wewe umesema eti tachunga, naona kama unanichelewa juu mimi naona tu bora niende na wazo nzuri, namba nitakupa, ila mawasiliano zaidi itakuwa nayo.
Tutaanza ongea kwa simu. Unajua saa hizi hata simu inatumika, watu wanaweza kuongea yani kwa simu, wanakubaliana kwa simu na mambo yanakaa sawa.
Sawa, haijakuwa shida, lakini hilo jambo lichukue kama serious, si mambo ya mchezo, ila ona mimi tu mtu ambayo nimekutafutia saa, mtu mwenye niko mpeleleza wewe na kupeleleza pale, ni penzi tu ambayo linanifaa mimi.
Haya,
Sawa.
Asante, nimeshukuru. Sasa hapo ndo nimekutambua, hapo nimekujua.
Andika namba yako.
Okay, namba yangu ndio hiyo.
Asante.
Utanipigia ama unanitumia inite bwana? Wewe unajua kinafaa wewe mwenyewe unanitumia inite sasa.
Kwangu inite usihofu, utapata zaidi.
Okay. Sawa.
Ya kwako hii ukinipigia, nikikupigia utapata ya kwangu, wala kuleta nikutilia ya kwangu na mimi.
Haya, asante.
Niko hapa, usihofu. Kipindi nanipigia nitakupigia kila mambo, hata ukikuwa na tatizo kidogo au shida nyumbani, we unanipiga, ah, sijaona wazazi vipi, wazazi.
Hata hapo mawazo yangu umenirudisha nyuma tena, nimeona kama nimesikia tena huzuni. Yaani mimi naishi na kaka yangu hapa, lakini wazazi wetu wameshawahi kutuaga kwenye dunia. Yaani mimi kwa kifupi naishi hapa na kaka yangu.
Pole pole. Basi, pole. Ile ni mambo ya dunia tu, lakini kimaisha mnaishi vipi?
Yaani kimaisha mimi na kaka yangu tunaishi vizuri, tuko poa.
Safi. Mnaweza mkaishi bila mizozo kati yenu, lakini hali vitu vya kutumikisha, mulo mnakula vipi eh?
Yaani kuhusu vitu vya nyumbani tunajitahidi hata kama hatuna chochote, lakini tunajikaza kaza tu tusije tukakosa chakula nini.
Pale si kama unaona kuna kitu ambacho unahitaji, wewe nipigie, utasukuma pesa kwa simu wala nikuletee kwa mkono. Mambo jua tu mambo haijakuwa shida hapo.
Okay, asante.
Sasa sababu ni muda, ni mara kwanza kufika kwenu, kwanza nitoke mbio.
Haya, nashukuru.
Ila tu takumisi.
Enda salama. Sasa ndio nimekutambua. Asante sana. Yaani enda salama.
Sawa sawa.
Haya. Yaani kaka, mbona unaonekana kama mtu mwenye umekuwa umelala?
Usingizi umekuwa makali dada.
Kumbe umekuwa huko ndani?
Mimi nilikuwa ndani huko.
Mimi sikujua kama
Wewe nasikia unacheza music.
Sasa mimi nazoelea kupenda muziki bwana. Si unanifahamu vizuri. Mimi napenda muziki sana.
Na wala na muziki kabisa sijui.
Mimi nazoelea kupenda mambo ya kuenjoy enjoy.
Leo kabisa naona hali yetu inakuwa mzuri.
Kweli?
Inakuwa mzuri kabisa. Labda dada yangu Angel.
Yeah.
Nimekuwa huko kitandani, nimekuwa nalala kidogo, lakini nilisikia kama hapa kulikuwa kijana mwingine.
Kweli.
Nilisikia kijana mwingine hapa. Sasa haupashi kunielezea hata kama ni nini, kwa sababu nilisikia tena sio huyo nani, sio Simon,
Yaani sio Simon kaka, lakini ni mwingine ametoka hapa.
ni mwingine.
Hata alikuwa mgeni, lakini akanielezea ati oh, sijui alikuwa akiniona wakati napita kwa barabara nini, akajaribu kusema ati oh, amenipenda tena sana. Sasa kaka, nao kwa nini unataka sasa kunifuatilia sana? Unafuatilia mambo yangu ndio kusema eti kama sasa mimi niko na huyo mpenzi wangu huyo mwenye amenisomesha, ndio maana yake nisije nikaongea hata na mwingine.
Sasa dada yangu, unajua, sikia hapo, sio kukukataza eti usiongee na wengine, lakini kama anaanza sasa kuleta hiyo mambo ya kupendana tena, na japo hiyo unaona kabisa huyo kijana Simon ametutosha mbali sana sana.
Hiyo najua, ametutoa mbali, hata amenisomesha, lakini sio kusema ati sasa wewe utaingilia mambo yangu yote sijui nini.
Hapana dada yangu Angel, sijaingia huko tena, tusiwachukie watu, lakini kaa ukifikiria sana kwa huyo kijana ambaye anatusaidia sana, usimwache Angel, usimwache.
Yaani mimi naona kama sitakusikiliza kwa sababu naona kama haitawezekana kwa sababu wewe unataka kunifuatilia sana. Tena mimi wacha mimi niongee tu, hata kuongea naye hata yaani wewe naona kama unataka kunichanganya kabisa.
Sasa
Yaani mimi sikusikilizi kaka, sikusikilizi kabisa. Wacha niende, naweza kuendelesha hata na mambo yangu.
hapana, hapana dada, hapana. Ngoja basi tuongee kidogo.
Ongea sasa.
Ongea.
Ongea.
Sikia hivi, kwa sababu umeona wazazi wametuacha, si ndio? Sasa ukipoteza huyo kijana ambaye anatusaidia sana, kunaingia tena yule ambaye ataanza sasa kutusumbua. Hali yetu tena utaona itakuwa vipi?
Yaani kaka, wewe hujanielewa. Nimeona hata huyo anakuwa kama Rasmon. Mi naona kama anakuwa mtu mwenye, nimeona kama iko na iPhone hiyo kubwa, na anaweza kuwa na maisha mazuri bwana. Kwa nini?
Sasa dada, sikia kwanza, tumewaona hao ambao wanaenda wakishikashika masimu kubwa sijui nini, wakijionesha onesha, au wanapenda tu wapoteze watu, hawana kitu. Sasa dada yangu, kwanza nisikilize.
Hawana kitu.
Unaona kabisa sisi tuliomba kwanza tuikale pamoja, tusikilizane na tujitie katika mapenzi tu, tujitie pamoja kwanza, tujue kama sisi ndo basi leo ndo tumebaki katika nyumba sisi peke. Sasa inaomba ujitahidi sana, ujichunge,
Yaani naona kama saa hizi sio sawa.
ujichunge kabisa.
Wacha sasa mimi, wacha mimi niwahi, lakini naona kama unataka kunisumbua.
Hapana, hapana dadangu, uende ukafikirie hiyo, uende ukafikirie hiyo, labda utasikia.
Wacha sasa mimi naweza nikafikiria, lakini bado bwana, sijakusikiliza mimi.
Uende ukafikirie, uende ukafikirie, utaona hiyo.
Narejea tena.
Karibu sana.
Ah, sawa. Naona muda inapita tu kidogo, tena narudia,
Karibu.
yaani nakuja kupokea nani jibu langu, umelipokeaje? Eh?
Yaani kwa kweli namna nimefikiria saa hizi naweza kujibu kama na mimi nimekupenda,
Ah, sawa. Kumbe ni ina maana leo nitarudi ninafurahi.
lakini unajua kama mimi siku hiyo yenye umekuwa umeondoka, nilikuwa nimesahau kukuuliza kama jina lako ni nani.
Ah, jina langu, jina ndogo.
Kweli?
Eh, jina langu Tony.
Kumbe wewe ndio wanaita Mr. Tony.
Eh, ni ndogo. Ah, haina haja kusema Mr. Mpenzi Tony.
Kweli? Yaani sina haja ya kusema Tony, naweza kuita tu mpenzi wangu.
Ah, ila mimi nimepeleleza mbele mbele sana, nimejua hata jinako we Angel.
Kweli? Yaani wewe unajua kama mtu amependa mtu anamfuatilia hata anakuwa anataka kumjua vizuri vizuri sana.
Hey. Eh, hapo kabisa. Sasa mimi tu napenda ujue tu, yani ni rohoni napiga, yani jibu langu itakuwaje?
Mimi tayari nimekujibu.
Sijasikia.
Nami nimekupenda, nami nimejisikia nimetokea kukupenda.
Ah, asante. Yani shika moja wewe.
Haya,
Mimi hawezi mtu akakupenda wewe umjibu umupende, hapana.
ndio.
Unajua nakupendaje? Wewe unajua nani penzi la Romeo na Juliet? Mimi naizidi.
Kweli?
Eh, naizidi.
Okay, vizuri. Hapo ni poa.
Asante kabisa, nami nafurahi. Nafurahi na enjoy hapa rohoni, yaani mzigo ambao nilikuwa nabeba na ushukisha pole pole. Kwa sasa nimeshakuwa free.
Kweli.
Mbele nilikuwa natetemeka, nitajibu vipi, ila kwa sababu umenijibu vizuri, asante kabisa.
Hapo ina maana umefurahi sana, roho yako imefurahi sana.
Ah, kumbe wewe wafurahi kumpata mpenzi, eh?
Nami nimefurahi.
Ah, sawa, kwa nami sana nafurahi. Kwa sasa mimi mpenzi yangu Angel, mimi mpenzi yako unakumbuka nani? Tony.
Okay.
Ndio Tony. Yaani mimi nitazoelea kukuita mpenzi tu.
Sawa, sasa kwa sasa vipi maisha ukoje? Ila hamna tatizo lolote, hamna mahitaji lolote?
Wewe namna unajua kama watu wameishi kama wazazi haupo, mahitaji tena inakuwa zaidi sana. Matatizo, yani mahitaji hayakosi, mahitaji yanakuwa yapo tu.
Hapo ila hiyo ondoa shaka. Ondoa shaka tu, nitasaidia vile najiweza tena, ila nitasaidia tu, nitapima.
Kweli.
Hapa nitembea na kitu kidogo, ila tu tutaendelea wasiliana. Hii utajisaidia tu kwa matumizi ya chakula au nini, utajisaidia tu.
Yaani asante sana.
Usihofu.
Nimefurahi sana.
Tutakuwa nasaidiana tu kidogo kidogo, usihofu. Ila nilikuwa na wazo moja.
Wazo gani?
Nilikuwa nasema hatuwezi tukatoka hata mtoko, yaani tunatoka tunatembea na kuonyesha vizuri vilivyo duniani, eh? Tunaenda kwenye mahoteli vizuri, yani tunaenjoy. Ukipenda tunalala huko kama unaweza itika, eh?
Yaani wewe bwana.
Haina shida, eh? Tunaweza hata tunalala, hakuna shida hii.
Kwa sababu sisi ni wapenzi tunaweza hata kulala.
Ah, nayo ni sawa. Kwa sasa natoka.
Okay. Yaani namna umepangilia siku ya kutoka, niko tayari.
Eh, uko tayari sana. Hiyo ndio napendaga sasa.
Kweli.
Kwa sababu mawasiliano yote ni kwa simu. Nitakuwa nakupigia na siku ya kutoka nakupigia, usijali.
Haya mpenzi.
Msalimie huyo kaka yako.
Haya mpenzi.